Maskini Pashambe, namuona Pashambe anakwenda kuangamia. Dakika za jioni anakwenda na maji pale Pashambe. Alapi Pashambe. Nimeleta chuma kutoka Kongo,
Paka wangu, paka wangu.
twende tukamwangamize.
Mume wangu, mume wangu, sijakuzoea hivyo, na najua kuna matatizo ambayo yamepita hapa kati ya kupishana mpaka kauli, lakini mume wangu, mimi mbona nimekusamehe na maisha yanaendelea vizuri. Lakini mbona baada ya kuambia kwamba natembea na mdogo wako, mume wangu, umenikasirikia sana, hakuna amani ndani. Nilizoea kucheka, hakuna kicheko. Yaani mume wangu, inafikia hatua mpaka nikisikia unakuja tu nakosa furaha, natamani hata uwe mbali. Sijakuzoea hivyo mume wangu. Hebu naomba unisamehe. Na ninaomba samahani kwa kosa ambalo sijalifanya. Lakini mimi ninasema tu samahani mume wangu. Hao ni maneno tu ya watu. Kama mimi nilivyokufikiria unatembea na Lea. Lakini najua ni wafitini tu mume wangu. Mbona mimi nimekusamehe? Mimi ni nani nisiosameheka kwa maneno ya uongo mume wangu? Naomba unisamehe baba. Naomba unisamehe baba yangu. Naomba unisamehe mume wangu.
Hebu nenda kwanza, tutaongea baadaye. Sasa hivi nina mgeni wangu nazungumza naye.
Na mgeni?
Ndiyo.
Mume wangu haupo sawa, ndio maana nakwambia haupo sawa. Au niamini kwamba wewe na masuala ya dawa dawa mume wangu ndo anakuchanganya akili. Kuna mgeni gani hapa kwetu mume wangu? Au kuna mgeni anakuja afu hujaniambia?
Nimekwambiaje? Nenda ndani, tutazungumza baadaye. Sasa hivi namalizana na mgeni wangu, na ukitaka kumjua utamjua, na ukitaka kumuona utamuona. Muda bado kwanza.
Bakuku, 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 bakuku.
Kudadadeki.
Bakuku.
Hii. Anataka ukoko.
Bakuku, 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 bakuku. Bakuku, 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 bakuku.
Mkongo huyu kiboko.
Bakuku.
Wewe wenzio Tanzania huku majini yakipanda watu wanadai kuku. Watu tunakula kuku tu waganga. Wewe unataka makoko? Ah, Wakongo majini yao yanataka makoko. Mama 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 mama.
Bakuku.
Ah, wewe utakosa hela, utakaa na njaa, unafeli ujue. Taja kuku.
Bakuku, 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 bakuku.
Doze doze doze. Sema kuku.
Bakuku, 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 bakuku.
Majini yanataka ukoko.
Za saizi.
Hakuna cha za saizi. Kaa ueleze shida yako. Kwa mganga hakuna salamu. Haya, kulikoni?
Mwakatobe. Kuna skendo nasikia zinaendelea mtaani, sio nzuri na zinanihusu mimi. Wananipakazia, wanasema kwamba mimi nimemuua mdogo wako Ene.
Wewe unahusika kabisa na hicho kifo. Alafu unajifanya unajisaulisha. Sasa leo umekuja siku nzuri. Leo umekuja siku ya kutesti mitambo. Bana Bakongo, mpige kitu huyu. Nione kweli uchawi wa Kongo unafanya kazi, uchawi wako unafanya kazi. Mpige chuma.
Koko ya bana mbeni bakoko.
Nenda bwana.
Sawa mume wangu, lakini natamani hata sisi tushirikishe watu, naona kama haupo sawa.
Eh bwana, nimekwambia nenda. Ndugu yangu, nakusikiliza.
Manze mimi nakusikiza wewe. Sijakuja huku kukaa bure. Nimekuja kupiga wera. Kwa hiyo nangoja idhaa yako tu.
Sasa kabla kunifanyia kazi yangu ya kumrudisha paka, nataka nikupe mitihani mitatu au miwili. Kuna watu hao nataka roho zao zitoke, yani wafe.
Nifanyie hiyo kazi, ikikamilika tu basi tunakuja kwenye zoezi letu la kumrudisha paka. Sio kama sikuamini, ili nithibitishe yale maneno ya mtu alionikabidhi paka. Niulie watu watatu. Nikutajie majina yao.
Usijali. Mimi niko tayari muda wowote, magedhaa yote. Ni wewe tu.
Mimi ndo napenda, mimi napenda sana. Yaani mimi mtu akiwa na roho mbaya, yaani roho mbaya akiwa nayo, nampenda sana kwa sababu mimi nina roho mbaya kuliko kitu kingine chochote.
Nitajua majina hapa.
Ila humu nimemsahau mke wangu, afu nimemsahau na jamaa mmoja hivi anaitwa Faridi au Fizo. Ila huyo anakaa Mbagala kwa Dumba. Kwa kuwa yuko mbali, tuachane naye kwanza. Watatu.
Kwenye ukoko hapo unafeli.
Bakoko.
Sema kuku.
Bakoko. Bakoko ya bana beni bakoko.
Wewe bwege unaoga makoko sasa hivi. Makoko ya Kongo unayaoga wewe.
Bakoko. Bakoko. Bakoko.
Ibwana hii. Makoko yamefanya kazi mama, umempiga chuma dakika 2 kakauka kau kama kapigwa na umeme.
Bakoko.
Hapa sasa ndo nakuamini wewe mwamba, wewe kiboko. Wewe kweli kiboko. Sasa wewe kazi zangu utanifaa kunifanyia kazi zangu. Nitakuwa nakulipa hivyo hivyo makoko, ukitaka makoko nakujazia makoko. Sawa? Naenda kwa Shishi Food pale nachukua makoko nakujazia. Wewe unakula makoko tu. Sawa? Umenifaa sana. Yaani umemuweza. Hebu miayushe kwanza tutoe ushahidi, maanake mtu akifa hapa Tanzania unaweza ukafungwa, umeua. Miayushe tutoe ushahidi. Ayo kiayo. Hey, wewe. We mwamba, we mtu. Unanifaa.
Kobanga te. Babenga ngai ngenge. Bakoko.
Makoko utapata. Utapata kwa kazi uliyoifanya, unapata makoko.
Nauti na Kongo. Kosalisa yo. Kosalisa yo. Kobanga te. Bakoko.
Unapata makoko. Utanifaa kwenye kazi zangu. Utanifaa.
Vijana wangu, msiba ndo tumemaliza na najitahidi kukubaliana na hii hali ambayo imetokea. Ni kwa sababu nilikuwa nampenda sana ndugu yangu na alikuwa muhimili sana mkubwa kwenye kunisaidia kuwalea nyinyi. Sasa basi, hapa kuna jambo nilikuwa nataka kuwaeleza. Hapa nyumbani hamtoishi tena. Nitawachukua, tutaenda kuishi nyumbani kwangu. Kitu ambacho nakitaka kutoka kwenu ni kwenda kuishi na watu vyema, ni kwenda kuishi na watu kwa adabu, kuanzia majirani mpaka watu ambao mtawakuta nyumbani. Tumeelewana?
Ndio baba.
Tabia zote chafu na mbovu ambazo mlikuwa nazo hapa, kule sitaki kuziona.
Mume wangu, mbona sielewi? Yaani sielewi elewi kabisa. Mandazi nimeweka 12. Na nina uhakika wewe umekula hili moja. Mimi nimekula kipande kipande hicho hapo. Lakini mandazi yameisha. Ni nani ambaye anakula mandazi jamani wakati tupo wawili? Mbona sielewi elewi hapa?
Nisikilize mke wangu. Hapa hatuko wawili. Hapa tuko zaidi ya wawili. Namaanisha tuko watu watatu. Na kila siku napenda kuniona mimi kama chizi. Ila mimi sio chizi mke wangu. Nina akili zangu timamu. Ila kuna mtu ambaye ananisaidia kazi zangu. Huyo ndiye tunayekula naye hapa.
Yaani mume wangu, ndo maana nakwambia bado haupo sawa. Wewe unaona tupo wawili tu, mkeka mzima tumekaa mimi na wewe. Hakuna jirani, hakuna ndugu ambaye yuko hapa. Umeng'ang'ania tupo watatu, tupo watatu, tupo watatu. Huyo mwingine yuko wapi?
Sasa nataka nikuhakikishie kama kuna mtu yupo.
Haya, nipo tayari kuoneshwa.
Nataka watu wanisifie, nataka watu waseme yes, Mr. Narabuku, nimeweza kuwalea watoto wangu katika misingi bora, misingi ya heshima ambayo kila mtu atawafurahia. Sio wewe ukazuka, uende ukazuke na watu, ukazuke na watoto wa watu, wanafunzi miaka 30 kuhusu.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ndio baba.
Na wewe shaushau, sio ndo ukashauti shauti huko ukajishaweshaue, mwisho wa siku eti mambo ya kipuuzi na mambo ya kijinga, watu na watu, watu na wewe, watu na watu, watu na wewe. Nitakupiga, nitakujaza ujazwe tena mpaka watu wote washangae.
Sawa baba, nimekuelewa. Sitokwenda kwa mgomvi, nitakuwa mstaarabu.
Naam, mashaallah. Narabuku. Tumemaliza msiba salama, mnatakiwa nyinyi mkaishi salama. Kwa hiyo jiandaeni, mambo hajafua afue, tunaondoka leo. Tumeelewana watoto?
Ndio baba.
Kazeni sauti basi, tumeelewana watoto?
Sawa baba.
Naam.
Baba mkubwa, mimi kwanza ningependa kutanguliza asante kwa sababu nilijua labda unaweza kumchukua Shau na mimi ukaniacha. Kumbe imekuwa tofauti.
Mimi siwezi kukuacha wewe kwa sababu wewe ni wa kwangu mimi. Haijalishi kwamba sijakutoa kwenye kiuno changu, lakini wewe ni mwanangu.
Ila nitaendeleza heshima yangu kwako kama baba mkubwa, na pia nitampenda sana mdogo wangu.
Ndio maana nakwambia upo sasa. Ndio nini sasa hivi? Mume wangu. Mume wangu ni nani huyo?
Huyu anaitwa mganga Mkenya. Kaja kwa ajili ya kunisaidia mimi kumpata paka wangu.
Mganga Mkenya sasa hizi. Mume wangu mbona aitikie?
Huyu hawezi kuitikia na hawezi kumjibu mtu yoyote. Labda mimi, kwa sababu kaja kwa ajili ya kwangu mimi.
Ila mume wangu mganga Mkenya anakula mandazi 12 nimeweka. Wewe umekula moja, mimi nimekula kipande. Yamebaki haya mawili na nusu.
Mwache yale, kazi yake ngumu. Kula na wewe.
Panda gari ni ya bure, sio gari enda kwaho, katani tikiti gari naja. Panda gari ni ya bure, sio gari enda kwaho, katani tikiti gari na.
Eh bwana. Yaani ndo huyu huyu. Katika watu ambao nimewataja, huyu akiwemo.
Usijali. Werango inaga madhogodhani hata siku moja.
Nimeamini kweli ubahatishi. Ila una uhakika kafa kweli? Au
Tulia. Ukasha dedi tayari.
Mimi nalomba ujue mimi ni minye huyu.
Tulia tu.
Sasa mrudishe kwao ili tusikae na mzoga hapo.
Ah, baba wewe noma. Wewe kazi unajua. Sasa si unajua wako wengi. Hapo unamuondoa mmoja mmoja mpaka idadi itimie. Na hapa tayari nishapata kuamini kama una uwezo wa kunisaidia nikampata paka wangu.
Sawa, mimi nipo tayari.
Nakubali, nakubali. Baba, mimi na wewe tutazidi kushirikiana. Kwa staili hii unanionyesha, tutashirikiana vizuri zaidi. Sasa tukihitimiza idadi yetu, utanipa tena iko kidude ni wataje wengine.
Utazidi kubambika tu ukiwa na mimi. Wewe tulia tu.
Bwana Pashambe huyo. Haujui. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Narabuk. Bwana Pashambe, kuna jambo bwana linanyevua nyevua, lina nyongorota nyongorota, yani nikasema nikutana na wewe ili lazima nikwambie. Hivi Pashambe, umeshindwa kweli kukaa na mtoto wa ndugu yako, kumhudumia na kumpa stahiki zote ambazo anatakiwa kuzipata? Eh? Au ndo wanasemaga kwamba marehemu akishakufa na yake amekufa? Umeshindwa kutambua kuwa yule ni mtoto yatima, anahitaji kulelewa, kutunzwa na kuthaminiwa? Eh? Pashambe, ni kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Unajua sometimes nakuonaga kwenye akili uko sawa, lakini kwenye maamuzi yako Fuse moja imechomoka. Akia Mungu tena nakwambia Pashambe.
Umemaliza?
Eh?
Na kuuliza umemaliza?
Nimeweka kituo.
Umeweka kituo? Endelea kusubiri.
Pashambe. Pashambe bwana. Pashambe. We Pashambe, utauponza huo. Utauponza huo upala. Na la buku. Kuba babake. Chizi lo. Chizi. Sijapenda kabisa.
Sawa sawa. Usijali. Kumbuka nilikushoka na mimi utabambika tu.
Ubaya ubwela. Ukitaka leo nataka baadaye. Ukitaka nataka. Siogopi dudu wala mende. Paka wako ni naye na ninatamba naye. Na unifanyi lolote. Untishi hata kwa uchawi. Uchawi tunao na tunaishi nao. Uchawi nauza mwenyewe jelo. Una lolote la kunifanya. Ukitaka nataka. Untishi kwa chochote. Eti umemleta mganga wako kutoka Kenya. Hana lolote huyu. Mimi nimeleta chuma hicho mwamba kutoka Kongo. Mganga mashuhuri. Ngoja nikuonyeshe. Mkongo. Mpige chuma huyo, mpige kimbola.
Ting ting tu man. Huyu bado ni kapii. Ni sidonyo, haniwezi huyu.
Bakuku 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 bakuku.
Unaoga makoko sasa hivi.
Bakoko.
Hii, wewe umekwepa. Ah!
Mkenya, mpe chuma huyo he.
Kaipanchua. Hii, wewe Mkongo. Mama! Mkongo. Mkongo.
Bakuku.
Hakuna cha makoko, kapambane. Au umezidiwa? Kaza, utafinywa na wachawi wa himaya hii. Pambana mtoto wa kiume.
Bakoko.
Makoko ya nini? Ushazidiwa wewe.
Ai.
Eh?
Zongisangana ndaku.
Unasema?
Nirudishe nyumbani.
Bwege, kumbe Kiswahili unakijua. Ushazidiwa, twende.
Mkenya, we kweli kazi unaiweza. Mimi nasema asante sana. Na hapo unazidi kunipa nguvu na moyo. Kamilisha kazi yangu ili mradi nimpate paka wangu.
Nimekwambia utafurahi. Ila kwa sasa hivi tuingie ndani kwanza mara moja. Sawa?
Sawa sawa.
Bwana Pashambe. Bwana Pashambe. Bwana Pashambe. Ah. Ah. Juso limeshuka shu, naona aibu. Najichekesha tu kadume la kunguni. Bwana Pashambe, we udugu wangu. Bwana, we damu yangu. Ndugu yangu kabisa. Mimi nilikuwa na shida zangu nikakuomba paka. Bwana, ukanipa paka, kanifaa kweli kweli. Kanisaidia kwa kazi zangu. Nimemaliza kazi zangu, kwani sikurudishie baba? Mtu chake. Sawa baba, mtu chake pakako huyu hapa baba, nimemrudisha. Asante ndugu wangu. Asante.
Nisikilize Mwakatobe. Huyo paka mimi simtaki. Kwa sababu huyo paka wewe hujamrudisha kwa roho safi. Na sheria huyo paka unapomrudisha bila kuwa na roho safi, ina maana sawa na bure, hawezi kusaidia chochote. Kwa hiyo nenda naye tu.
Baba, nimerudisha kilo sayona. Kilo safi kabisa. Tena nimekunjua moyo. Kwenye moyo kwa ndani kwa ndani malololo. Nimekunjua moyo kabisa baba, chukua paka yako, mtu chake. Mtu chake baba, sawa? Paka yako huyu baba. Anakufaa mtu chake baba.
Ushaona vita vitani, unakaa bila ya amani, na ndio maana umeamua kumrudisha huyo paka. Sawa, kama umemrudisha kiroho safi.
Baba, mimi nakupa kilo safi, yani nimekunjua moyo kabisa kwenye moyo kwa ndani kwa ndani kwa ndani kabisa. Chukua paka yako. Kamata. Kamata paka yako. Oh, ndugu wangu bana, eh? Kamata paka yako. Sawa baba? Eh bana, nimerudisha paka yako. Family life, sawa? Yaishe. Yaishe baba, sawa? Eh. Kwa ndugu wangu.
Sikiliza. Asante. Ila kwa kuwa umeona vita vitani, umekosa amani, na ndio maana umerudisha paka.
Aku. Eh? Wewe ndugu wangu. Sawa baba. Wewe mwanaume mwenzangu, nikifa mimi unanizika. Ukifa wewe nakuzika. Yaani tugombane, yaani ni malumbano, yaani ni maneno. Si binadamu bwana. Sawa bwana Pashambe, wewe rafiki yangu. Sawa, toka nitoke. Yaishe bwana, sawa? Yaishe.
Kama kiroho safi. Nashukuru.
Wewe ndugu wangu bwana. Eh? Ukifa nakuzika. Nikifa mimi unanizika. Sawa baba? Yameisha. Sawa? Nimerudisha paka yako. Bwana Pashambe. Yameisha. Yameisha bwana Pashambe. Eh bwana, Pashambe, yameisha baba. Sawa? Yameisha. Hoha. Yameisha baba. Yameisha. Kwisha. Sawa baba? Kwisha. Kwisha ndota. Yameisha.
Kwanza nashukuru kwa msaada wako mpaka nafanikiwa kumpata paka wangu. Nimeamini kabisa wewe ndio nguvu kubwa sana. Kwa hatua ambayo imefikia, mimi naweza nikakuruhusu nikakwambia uende ulipotoka, kwa sababu matatizo yangu yote nahisi yamefanikiwa kwa wakati. Si umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila endapo madhogodhano kama yatakapojirudia, usite kumshauri msale kupewa paka. Uwezo kanao. Uende ule msale kupapaka ndo mimi.
Hmm? Kanchanganya huyu.
Kwa sababu jambo langu lishaisha, haina shida, naona yote sawa tu. Kipala, Kipala! Baba, mbona uitiki? Muda wote nakuita.
Nilikuwa najua ujio wako, ndio maana nikawa siitiki.
Na mimi naamini hilo. Pia niseme asante kwa msaada wako, na kila kitu ambacho nilikuwa nafikiria kukifanya kimeenda kwa wakati. Sasa nimemrudisha kwa sababu uliniambia umenipa kwa mavazi meupe na kwa roho nyeupe au roho safi, na mimi namrudisha kwa mavazi meupe au roho nyeupe au roho safi na kukabidhi, ila nitamtaka tena kwa msimu mwingine. Na namtaka kwa nini? Kuna rafiki yangu kafa, ila kwa kifo cha utata sijakielewa. Anaitwa Juma Vundumu. Natakiwa niendelee kumchunguza. Je, ni kweli amefariki au bado yuko hai? Na kama bado yuko hai, naamini kabisa huyo paka atanisaidia kwa wakati mwingine.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Paka wangu, paka wangu.